Katika kinyang'anyiro cha ugavana kaunti ya Nairobi. Mgombea wa urais wa chama cha UDA, naibu urais William Ruto ameendeleza kampeni zake kutafuta uungwaji mkono kwenye safari yake ya kuingia ikulu. Ruto akiongoza washirika wake wa Kenya Kwanza katika kaunti ya Kisii, huku mgombea mwenza wake Rigathi Gachagua akizuru kaunti ya Kiambu. Washirika wa Kenya Kwanza wakieleza na kuelekeza cheche kwa serikali ya Rais Uhuru Kenyatta kwa madai ya kutumia asasi za serikali kuwakandamiza kisiasa. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Kwa siku mbili mtawalia, Naibu Rais William Ruto atakita kambi katika eneo la Nyanza, haswa kaunti ya Kisii. Siku yake ya kwanza akipiga kampeni eneo la Nyamachache, eneo bunge la Bobasi, Kenyenya, eneo la Bomachoge na Itiero, eneo bunge la Bonchari. Cheche zikielekezwa kwa Rais Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ndani ya Azimio la Umoja wa Kenya.
Ati wanatuambia ati wanataka tubadilishe, ati wao wanataka wabadilishe katiba kwanza, ati waongeze mamlaka ya rais, ati waongeze vyeo ya viongozi, ati watengeneze rege tena. Nyinyi mnataka tubadilishe katiba ama tubadilishe uchumi?
Vile watu wa Azimio wamesema wanataka kufanya yale Uhuru anafanyia Wakenya. Kwa hivyo watapandisha bei ya kila kitu, wataongeza madeni, wataendelea kufinya mwananchi wa kawaida. Na tunawaambia ndugu zetu hapa Kisii, hamuko peke yenu.
Uhuru akiondoka ofisi ameongeza madeni sasa ya kuwe 10 trillion. Kwa hivyo sisi tutakuwa na shida kubwa kama Wakenya, na ndio kwa sababu tunasema ikiwa tunataka tutoke kwa hiyo shimo, ni lazima tufanye juhudi kama Wakenya. Mungu atusaidie na sisi wenyewe tujisaidie, tuchague William Samoei Ruto ndio tuanze kupunguza madeni.
Agosti tarehe 9 ni William Samoei Ruto.
Kwenye harakati za kueneza mizizi na kuzuru maeneo mengi, muungano wa Kenya Kwanza umebuni makundi. Kundi la kwanza likiwa lake Naibu Rais Ruto, mgombea mwenza Rigathi Gachagua akiongoza jingine kupiga kampeni katika kaunti ya Kiambu kwenye harakati za kushikilia ufuasi wa jamii ya Mlima Kenya.
Muache kufungia watu wetu biashara ati ili waende kwa kuzimia. Tabitha Karanja liwe liwalo, hata ingia kuzimia. Wamefunga biashara, imeajiri watu 400 direct employment. Indirectly, Keroche is supporting over 15,000 sorghum and barley farmers across Kenya, na wanamfungia biashara ati aende kwa kuzimia.
Kwa nini tunaumia rais akiwa ni wa hapa kwetu? Nyinyi watu ya KRA, kwa nini mnatumiwa vibaya na watu ya Azimio? Na nyinyi watu ya KRA mjue Uhuru anaenda nyumbani after 50 days. Hamtakuwa na mtu ya kutetea nyinyi. Msikubali kutumiwa kuhangaisha biashara kwa sababu ya mambo ya siasa. Huyu Tabitha Karanja factory yake ifunguliwe, akubaliwe alipe polepole, akiendelea kulipa kama Wakenya wengine.
Wale wamedhulumiwa na hii serikali wavumilie, kwa sababu masiku zimebaki ni chache sana, si ndio watu wetu?
Alhamisi, msafara wa Ruto utasalia katika kaunti ya Kisii, hususan maeneo bunge ya Kitutu Chache Kusini, Kaskazini na eneo bunge la Nyaribari Chache. Ruto akitumai kuimarisha ufuasi wake katika eneo linalodhaniwa kuwa ngome ya mpinzani wake siasani Raila Odinga. Jeff Kirui, KTN News.
Naibu mgombea kiti cha urais kupitia tiketi ya Azimio la Umoja wa Kenya, Bi Martha Karua amezuru eneo la Kerugoya kunadi sera za